Yes, mwanamichezo mwenzetu, karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco, ndio nahodha wako kwa wakati huu. Niendelee kukukumbusha kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo. Hawa ni mabingwa kweli kweli wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Karibu kunako Data Sports, no bla bla. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Bana Ramadhani Mbwaduke, tuambie hizi thank you, thank you za Azam FC, wana lamba lamba waoka mikate ya jiji. Thank you zimekuwa nyingi kweli kweli. Thank you kwenye benchi lao la ufundi ya kina Ongala pia wamepewa thank you, lakini pia wachezaji kina Muguna, lakini pia kina Aggrey Morris miongoni mwa wachezaji wa Kongo kweli kweli, wote wamepewa hiyo thank you. Beki pia Bruce Ambrose Kangwa thank you, na wengine kadha wa kadha. Mzee wa data, inatutisha kweli kweli hii, na vilabu vikongwe hapa nchini vinatikisika bwana. Hii thank you kweli iko na kheri. Tuambie mzee wa data, thank you Azam FC inaashiria nini kuelekea ligi kuu msimu unaofuata?
Yes, ni kweli. Thank you, thank you, thank you ni neno ambalo kiukweli lilitawala sana katika hasa mitandao ya kijamii kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaonekana kwenye kurasa rasmi za Azam Football Club wakati wakiagana kwa namna moja ama nyingine na maafisa wao wa benchi la ufundi, lakini pia baadhi ya wachezaji waandamizi ndani ya kikosi chao ambao wamemalizana nao baada ya msimu kuhitimishwa, baada ya msimu kukamilika na kuagana nao kwa mujibu wa taratibu ambazo zinaongoza mwenendo wa mahusiano baina ya wachezaji na klabu au wafanyakazi na klabu. Sasa hicho ndicho kilichotokea na kikawa gumzo. Thank you, thank you ikimaanisha asante, asante, ndicho ambacho kilikuwa kinatawala sana. Na hii ilitokana na vile ambavyo Azam waliwaaga kocha wao yule wa makipa, nazungumzia Kadena, lakini kocha wao wa viungo Dr. Moadh, lakini pia mpaka kocha aliyeongoza timu hii kuanzia mechi ya 8 mpaka ilipofikia hapa, nazungumzia Kalimangonga Ongala, lakini pia baadhi ya wachezaji waandamizi akiwamo Aggrey Morris ambaye alikuwa nahodha baadaye akawa kocha msaidizi, wameagana naye, lakini wapo kina Rogers Kola, lakini wapo nahodha Bruce Kangwa ni sehemu ya manahodha wa klabu ameagwa, lakini pia kuna winga Ismail Aziz Kada naye ameagwa. Wapo kadhaa sasa, na wengi wana majina makubwa. Hilo ndilo ambalo lilikuwa gumzo gumzo gumzo. Sasa je, hii inaashiria nini? Kadiri mimi ninavyoona Bwana Sisco na watazamaji wako, ni ishara kwamba Azam ijayo, Azam ya msimu ujao wa 2023-24, wapinzani wake wajipange. Nikizungumza wapinzani wake, naanzia kwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara mbili mfululizo Yanga. Nazungumzia washindi wa pili katika ligi kuu Tanzania bara mara mbili mfululizo Simba. Nazungumzia Singida Big Stars ambayo hivi sasa inaitwa Singida Fountain Gate. Nazungumzia Namungo, nazungumzia Ihefu, nazungumzia Geita Gold, KMC ambayo imenusurika kwenye baada ya kufuzu kwenye playoff kwa kuizidi Mbeya City. Nazungumzia Dodoma Jiji, Kagera Sugar, Mtibwa Sugar na nyinginezo ikiwamo JKT Tanzania katika msimu ujao wa ligi kuu Tanzania bara. Nasema hili ni angalizo kwao kwa sababu Azam inaonekana sasa wanakuja kivingine. Wanakuja kivingine, unajua kwa sababu gani? Ni kwamba katika msimu uliomalizika Azam ni miongoni mwa timu ambazo zilipata matokeo bora sana. Nasema hivyo kwa sababu nalinganisha Azam ya msimu huu ilichokivuna kulinganisha na Azam msimu uliopita. Ni kwamba msimu huu Azam wamemaliza nafasi ya tatu kama msimu uliopita. Lakini safari hiyo wamemaliza nafasi ya tatu wakiwa wamevuna pointi 59 kati ya 90 ambazo zitokanazo na mechi 30, ambazo hizo ni ongezeko la pointi takriban 10 kulinganisha na msimu uliopita. Kwa sababu msimu uliopita Azam ndio walimaliza nafasi ya tatu, lakini walimaliza nafasi ya tatu wakiwa na pointi 49. Leo hii wamemaliza na pointi 59. Maana yake ni nini? Msimu uliopita Azam wakati wanamaliza na pointi 49, kiwango chao cha ufanisi kilikuwa asilimia 54.4. Kwa sababu gani? Unachukua 49, ndugu mtazamaji, unaweka chini 90, unazidisha mara 100. Utapata kiwango cha ufanisi cha asilimia 54.4, ambayo kimsingi Azam yenyewe ukilinganisha na viwango vyake vya ufanisi kuanzia 2010 mpaka msimu uliopita, yani mpaka msimu uliopita ndo ambao kiwango cha ufanisi kilikuwa cha chini cha chini mno, kwa sababu hapo kabla Azam haikuwahi kupata kiwango cha ufanisi cha asilimia 54 kwenda chini kuanzia 2010. Lakini sio hilo. Msimu huu kwa kupata kwao pointi 59, Kati ya 90, maana yake kiwango cha ufanisi msimu huu ni asilimia 65.6. Maana yake Azam wamepanda kiwango cha ufanisi kutoka asilimia 54.4 msimu uliopita kwa pointi zao 49 mpaka asilimia 65.6, around 66 kwa msimu huu. Kwa hiyo unaona hapo tofauti kutoka 54 mpaka 66, takriban asilimia 12 za kiwango cha ufanisi wameziongeza Azam, si ndio? Lakini sio hilo tu, mabao msimu uliopita Azam walimaliza ligi kuu Tanzania bara wakiwa wamefunga mabao 41. Lakini leo hii baada ya kumaliza ligi kuu msimu huu wa 2022-23 wamemaliza wakiwa wamefunga mabao 55. Maana yake wameongeza mabao 14 kulinganisha na mabao waliofunga msimu uliopita. Mabao ya kuruhusu, of course, msimu uliopita Azam waliruhusu mabao 28 wakiwa wamefunga mabao hayo 41. Lakini safari hii wamefunga mabao 55, wameruhusu mabao 29, maana yake limeongezeka bao moja tu. Si mbaya kulinganisha na mlinganisho wa mabao waliofunga na mabao walioruhusu, kwa sababu utaona hapo goal difference au tofauti ya mabao imepanda kulinganisha na msimu uliopita. Kwa hiyo unaweza ukaona Azam wameongeza kiwango. Sasa kwa hesabu za haraka haraka mwingine angeweza kudhani kwamba sasa kwa kufanya kwao hivi bila shaka waliopo wataendelea kubaki, pengine waletewe tu wengine kuongeza nguvu. Lakini kwa mfano kocha Kalimangonga Ongala amechangia kwa kiasi kikubwa Azam kuongeza kiwango hiki. Ni kwa namna gani? Nitakukumbusha mtazamaji. Mwanzoni mwa msimu Azam walianza kwa kishindo na kocha Denis Lavagne yule Mfaransa. Lakini katika ligi kuu baada ya kufikisha mechi ya 7 Azam wakaona bane inatosha, wakaagana naye. Kwa sababu gani? Kwanza walitolewa mapema na Al Akhdar ile ya Libya katika michuano kombe la shirikisho hatua za awali. Unakumbuka ndugu mtazamaji. Lakini kwenye ligi kuu mechi 7 za awali Lavagne, klabu ya Azam ambayo ilikuwa imesajili kwa kishindo msimu huu uliokamilika hivi karibuni na kutazamiwa kufanya makubwa, ilikuwa kufikia mechi ya 7 imeshinda mechi 3 tu, lakini ikiwa imefungwa mechi 2 tayari, lakini ikiwa imetoa sare mechi 2. Kwa hiyo maana imeshinda mechi 3, sare 2, kufungwa 2 katika mechi 7 za awali. Mechi walizofungwa ni pamoja na ya mwisho, yani kufikia hiyo mechi ya 7, yani mechi ya 7 walifungwa na KMC 2-1. Ya nyuma yake walifunga Singida Big Stars 1-0. Lakini ya nyuma yake pia walitoka kufungwa 1-0 nadhani na Tanzania Prisons. Kwa hiyo unajikuta Azam walikuwa mwenendo wao haukuridhisha management. Management haikuridhika na mwenendo, mechi 7 kuvuna point 11 kati ya 21, maana yake ni kiwango cha ufanisi cha takriban asilimia 52. Wakaona hapa uwezekano wa kufanya vizuri msimu huu kwa mwenendo huu hapana. Ikabidi waagane na kocha Lavagne. Walichofanya ndio Kalimangonga Ongala akachukua timu akiwa kama interim coach. Kocha yani kaimu coach. Akaiongoza mechi 6. Kwanza mechi 6 hizo zote Kalimangonga Ongala akashinda. Wakati mechi 7 za awali Denis Lavagne mechi 7 kashinda 3 tu na kupigwa 2, akitoa sare 2. Lakini Kalimangonga Ongala mechi 6 zilizofuata akiwa amekabidhiwa timu alishinda zote. Kitendo hicho kikaushawishi uongozi, tuseme management ya Azam, kumpa sasa mamlaka ya kuendelea kuiongoza timu mpaka mwisho wa msimu kutokana na mafanikio aliyoonyesha katika mechi 6 za awali. Ni kweli baada hapo maana yake Kalimangonga Ongala akaongoza katika mechi 23 katika benchi la ufundi akiwa na makocha wengine waliokuwa pamoja naye ndani ya timu yao ya Azam. Katika mechi 23 alizoongoza Kalimangonga Ongala na wenzake, Azam ikashinda mechi 15, Azam ikafungwa mechi 5, ikatoa sare mechi 3. Mabao ikafunga 47, ikaruhusu mabao 22. Unaweza ukaona kama ni pointi, maana yake Kalimangonga Ongala na wenzake ndani ya benchi la ufundi yeye akiwemo wakapata pointi 48 kati ya pointi 69 zilizotarajiwa kutokana na mechi 23, si ndio? Kwa hiyo utaona hapo kiwango cha ufanisi cha Kalimangonga Ongala kwenye ligi kuu peke yake kilikuwa hapo almost asilimia 69.5, kwa sababu amepata pointi 48, narudia tena, kati ya pointi 69 zitokanazo na mechi 23.
Kwa hiyo ulitarajia kwamba kiwango hiki mbona kizuri, kwa sababu unaona ni far above, yani juu mno kulinganisha na kiwango chao cha ufanisi walichoonyesha msimu uliotangulia ambao kilikuwa asilimia 54.4 tu. Lakini ukichanganya mechi zote, Kalimangonga Ongala ameongoza Azam kwa maana michuano ya Kombe la Mapinduzi, lakini pia michuano ya Kombe la Shirikisho la Azam na Ligi Kuu ameongoza mechi 32. Katika hizo 32 ufanisi wake ulikuwa asilimia around asilimia 69.5 hivi. Lakini bado uongozi wa Azam, management ya Azam hatimaye umeagana naye kwa wema kabisa kwa kufuata taratibu zote za kuagana. Sasa hii peke yake ndio ambayo ninasema huu ni ujumbe kwa timu shindani za Azam kwenye ligi kuu msimu ujao, kwamba kwa nini kocha aliyeperform kwa kiwango hiki kulinganisha na msimu uliopita, lakini wanaagana naye kwa kipindi hiki, wanathubutu kuagana na mtaalam fundi mchezaji wa timu ya taifa ya Zimbabwe Bruce Kangwa, nahodha wao, beki ambaye ameonyesha kiwango kizuri tu japokuwa ameshacheza kwa muda mrefu ndani ya Azam takriban miaka 7. Wanaagana naye, wanaagana mpaka na kiungo Kenneth Muguna yule Mkenya, wanaagana naye, striker Rogers Kola, kina Aziz Kada Ismail. Lakini hii peke yake ndio ujumbe kwamba Azam sasa wamekuja kivingine. Bila shaka wanataka wamkabidhi mwalimu yule Msenegali, nazungumzia Yusuf Dabo, aanze majukumu yake mapya, maana walishamtambulisha katika msimu ujao akiwa huru kabisa atekeleze mpango kazi wake wa kuelekea kule ambako Azam wanataka. Ni kwa sababu gani? Ni kwamba wanajua mwalimu lazima apewe nafasi aingize yale ya kwake ili kufikia mafanikio. Bila shaka Azam hawataki kurudia tena yaliyotokea hivi karibuni ambapo makocha wamekuwa hawadumu sana. Wakipata tu matokeo mabaya hawavumilii, wanawatimua. Lakini kudumu na kocha kwa muda, kumpa nafasi atekeleze falsafa zake, inaweza ikawa ni njia mojawapo ya kuwapa matunda Azam, pengine na timu nyingine pia, katika kujifunza lile ambalo limetokea kwa Yanga. Kumbuka alipokuwepo Nabi Nasreddin awali alipotua nchini msimu wa 2020-21, mwanzoni alipata misukosuko kidogo Nabi, ikafikia mahala mpaka kuna wakati aliitisha mkutano na waandishi wa habari akaomba apewe walau miezi mitatu, na uzuri wake uongozi wa Yanga ulimpatia hiyo miezi mitatu tangu wakati wa Mshindo Msola, lakini pia kwa Rais Engineer Hersi Said akapata muda akaongoza vyema, mwisho wake Yanga akapata matokeo bora ikiwamo ya kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara mbili mfululizo. Azam mwenyewe miaka ya nyuma washawahi kupata matokeo bora wakiwa na makocha kama Stuart Hall kwa kumpa muda atekeleze mipango kazi yake. Sasa bila shaka sasa wameamua Azam kwa sababu wanajijua wana kikosi bora. Kiukweli Azam ukitajua wachezaji waliopo we mwenyewe utaogopa, kwa sababu wengi wamethibitisha ubora wao nchini, lakini pia walikotoka kwamba ni wachezaji wazuri sana. Hebu zungumzia mchezaji kama Kipre Junior, kipaji. Zungumzia wachezaji kama Abdul Hamisi Suleiman Sopu, mfungaji bora katika kombe la shirikisho la Azam msimu uliopita kwa mabao 9. Mzuri sana, ni kipaji. Zungumzia wachezaji kama kina Tepsie Evans. Zungumzia wachezaji kama kina Prince Dube Mpumelelo, mabeki kina Daniel Amoah, katikati pale unazungumzia kina Akaminko James, unazungumzia kina Isa Ndala, golikipa Idrisu Mgana yule. Unakuta kwamba Azam wana kikosi imara sana, kina Mwaikenda. Sasa ni wakati wa wao kuona kwamba kocha huyu Dabo sasa aanze msimu, maana yake kuanzia pre-season, yani maandalizi yale ya msimu na kuendelea, aachiwe timu, atulie akiwa huru zaidi. Bila shaka hii ndio sababu ya kuagana mpaka na kina Kalimangonga Ongala, mpaka kina Aggrey Morris na wengineo, ili mwalimu wa inamana wanafuata kile anachokitaka wakishirikiana naye kuhakikisha wanapata matokeo bora. Hiki ndo ambacho nasema washindani wa Azam katika ligi kuu msimu ujao, hizi thank you thank you hizi wawe macho. Na tazama mkwala wao, tayari wameshaanza kuimarisha kikosi chao. Wakati wengine wanatoka wanaingiza vifaa vingine. Tayari wameshamtambulisha nani? Faisal Salum Feitoto, ambaye mpaka wakati anaacha kuichezea timu yake ya Yanga ukaingia mgogoro ambao wote tunaofahamu, lakini mwishowe wakamalizana na akaondoka kwa njia zinazostahili kwa baraka za Yanga baada ya maridhiano na Azam, na hatimaye ametua Azam. Mpaka anaondoka Feitoto, Yanga alikuwa amecheza dakika 1066. Alikuwa amepiga mashuti 24. Mashuti 24, 16 on target, ambao ni kiwango cha ufanisi wa kupiga mashuti ya kulenga lango, tunasema shooting accuracy ya zaidi ya asilimia 66. Si ndio? Lakini alikuwa amepiga mashuti 8 ya kulenga lango Feitoto. Kati ya mashuti katika mashuti 24 aliyopiga 16 yamelenga lango.
Lakini ndani yake akawa amefunga mabao 6. Sasa hiki ni kiwango cha juu mno cha mchezaji ambaye amecheza kwa dakika 1066. Na mpaka sasa, mpaka msimu unakamilika, Yanga ukitaja wafungaji bora, ukiondoa Fiston Kalala Mayele katika ligi kuu wa Yanga, anafuatia Stephane Aziz Ki, anayefuatia ni Feitoto, Faisal Salum Abdallah Feitoto. Halafu ndo anakuja Clement Mzize ambaye yeye mabao yake ni 5. Sasa mchezaji kama huyu tayari ameshatambulishwa Azam. Ni tishio kwamba huenda wale walioondoka wanatengeneza milango kwa wachezaji wakali zaidi kwa ajili ya kuimarisha kikosi chao ambacho tayari kina wachezaji kadhaa nyota. Kitendo cha kumwachia fursa sasa kocha Yusuf Dabo, kitendo cha kuanza kuwaingiza nyota wapya katika kuimarisha kikosi chao, kitendo cha kuachana na baadhi ya wachezaji waandamizi na kocha Kalimangonga Ongala ambaye ameimprove performance kutoka kiwango cha ufanisi cha asilimia 54.4 msimu uliopita mpaka yeye anamaliza wakiwa na kiwango cha ufanisi katika ligi kuu asilimia 66 nukta, I mean 65.6, around asilimia 66. Maana yake hizi thank you thank you hizi zitakuja kuwa na mambo msimu ujao. Ndio ambalo bwana Sisco anaweza kusema hivyo kwamba Azam bila shaka kwa kujua kwamba sasa wanaenda tena msimu ujao kushiriki michuano ya CAF ya kombe la shirikisho, lakini pia wanakabiliwa na michuano mingine kama kombe la shirikisho la Azam, wanakabiliwa pia na kombe la Mapinduzi bila shaka, wanakabiliwa pia na ligi kuu Tanzania bara ambao mara ya mwisho walitwaa taji lake msimu wa 2013-14 kwa rekodi unbeaten bila kupoteza mechi kwa mechi zote za msimu ule. Maana yake sasa Azam huenda wanakuja na kishindo kikubwa zaidi. Ni juu ya Yanga kujiweka sawa kwa kujiimarisha zaidi, Simba kujiweka sawa, Singida Fountain Gate kujiweka sawa, Ihefu Namungo na timu nyingine zote katika ligi kuu. Ujumbe wa kuzingatia ni hizi thank you thank you thank you hizi ulizouliza Sisco zinatisha na kuifanya Azam ionekane wanataka kufanya kitu katika msimu ujao. Hayo ndio maelezo yangu kuhusiana na hiyo ulichouliza cha thank you kwa nani? Kwa Aggrey Morris, thank you kwa nani? Kwa Kalimangonga Ongala, thank you kwa nani? Kwa Dani Kadena, thank you kwa nani? Kwa Dr. Moadhi, thank you kwa nani? Kwa Kenneth Muguna. Na bila shaka management ya Azam imeangalia ikaona mwenendo wa ligi kuu Tanzania bara hivi sasa, ili ukitaka utwae ubingwa inabidi ufanye kazi ya ziada. Kumbuka bwana Sisco na watazamaji wako, mwaka 2013-14 wakati Azam inatoa ubingwa wa Tanzania bara bila kupoteza mechi, kiwango chake cha ufanisi kilikuwa cha asilimia 79 plus. Lakini leo hii kwenye ligi kuu, kwa mfano msimu uliokamilika hivi karibuni, Simba iliyoshika nafasi ya pili ilimaliza na pointi 73 kati ya pointi 90 zitokanazo na mechi 30. Sawa sawa na kiwango cha ufanisi cha asilimia 81.111 to infinity, around asilimia 81. Mabingwa Yanga walimaliza na pointi 78 kati ya pointi 90. Kiwango cha ufanisi utaona hapo 78 chini 90 mara 100 ni asilimia 86.6666 to infinity, around asilimia 87. Sasa Azam wanajiangalia, ndiyo msimu huu tumepandisha matokeo kulinganisha na msimu uliopita, kwa maana kwamba kutoka asilimia 54.4 mpaka msimu huu kufikia asilimia 65.6. Lakini je, kiwango hichi cha ufanisi cha asilimia 65.6 kitokanacho na pointi 59 kati ya 90 walizozivuna hadi mwisho wa msimu kwa mechi 30 kinatosha kuwafanya wamalize juu ya nafasi ya tatu ambayo wamekuwa wakiishika mara nyingi tangu 2010 mpaka sasa? Bila shaka jawabu wanaona hapana. Wanahitaji na wao kuwa na benchi la ufundi ambalo litaweza kuwafikisha kule wanakowaza kufikia, kule ambako walikofikia mwaka 2013-14, yani msimu wa 2013-14, kwa maana ya kutoa ubingwa. Na ili watoe ubingwa kwa rekodi hizi zilizoonekana katika msimu uliomalizika hivi karibuni, maana yake kiwango cha ufanisi lazima kizidi asilimia 80. Maana wanaona Simba imevuka asilimia 80, imefika asilimia 81, bado haijatoa ubingwa, imekuwa ya pili. Mabingwa Yanga wamemaliza na pointi hizo nilizozitaja 78, ambayo ni asilimia 87 kwa wastani. Wao lazima wapandishe kutoka asilimia 65.6 walizoachieve, walizopata msimu huu kuelekea kule waliko Simba na Yanga, ndipo ambapo wanaamini siku moja, kwa maana ya msimu ujao, kuweza kufikia ndoto ile ya kutoa ubingwa kama alivyofanya 2013-14. Nadhani hii nayo ni sababu ya zile thank you, thank you, thank you ambazo mwisho wa siku ni tahadhari kwa Yanga, tahadhari kwa Simba, Tahadhari kwa Singida Big Stars, kwa Ihefu, kwa Namungo, kwa KMC, kwa Mbeya City mpaka watakapomaliza mechi yao ya marudiano ya playoff ile watakaocheza na ile timu ya Championship. Lakini kwa Geita Gold, kwa Tanzania Prisons, kwa Mtibwa Sugar, Kagera Sugar na JKT Tanzania na nyinginezo katika ligi kuu msimu ujao, kwamba hawa Azam hao hizi thank you thank you hizi asante asante, wakiagana na wachezaji wao waandamizi, lakini pia na benchi la ufundi au kina Kadena, kina Ongala, kina Dr. Moaz, maana yake kuna kitu anakihitaji msimu ujao kufikia kule kwa kuwawezesha kutoa ubingwa kama nilivyosema.
Yes, hakika umetisha kweli kweli mzee wa data. Na wewe nikwambie tu mwana michezo mwenzetu, mfuate Ramadhani_Mbwaduke kunako kurasa wake wa Instagram ili uweze kupata taarifa bora kweli kweli za michezo na burudani. Andika Ramadhani_Mbwaduke upate data kweli kweli. Kule kuna mawe na sio data, yani kule kuna mawe, yani ni zaidi ya data anayashusha Ramadhani kunako kurasa yake hiyo ya Instagram. Na mimi pia napatikana Instagram kwa jina la Sisco_5. Njoo tupige stories za kimichezo michezo zaidi. Hakika Ramadhani Mbwaduke ana kitu na tafika mbali. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.